Sasa tunaposema maboresho yanayofanyika ndani ya Jeshi la Polisi, hatuishii kusema kwamba sasa tunaboresha vitendea kazi na vitu vingine. Tunakwenda kuboresha utendaji wa watu, watumishi walioko ndani ya Jeshi la Polisi. Sasa tunapoongelea kuboresha utendaji, kikubwa hapa tunaongelea capacity building. Na kama tunaongelea capacity building, tunaongea habari ya mafunzo. Na ndio sasa unaona tunakwenda kuingia kwenye mashirikiano na Chuo cha Uhasibu Arusha, na profesa hapa Sedoyeka ameongea maeneo yale ambayo tunakwenda kushirikiana nao. Ni maeneo nyeti sana katika dunia ya leo. Tunapoongelea uhalifu wa sasa hivi unaoshamiri duniani, uhalifu unaotokana na mipango mikubwa ya kutenda uhalifu na inayovuka mipaka, aina mbalimbali za uhalifu unaovuka mipaka, tunahitaji kuwa na staff wetu ambao wamebobea katika kupambana na uhalifu huo na uhalifu wa namna hiyo. Lakini haya yote kama nilivyosema yanakwenda kupatikana kupitia mafunzo mbalimbali ambayo mojawapo ndio haya tumeingia kwenye mashirikiano. Huu ndio aina ya uhalifu ambao nimekuambia, hizi tunaita ni emerging crimes. Ni uhalifu ambao sasa hivi unaanza kuibuka kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia hapa duniani. Kwa hiyo sio tu hapa, lakini dunia nzima inasumbuliwa na uhalifu huu. Dunia nzima, popote nchi yote ukienda utaambiwa cyber crime ndio aina kubwa ya uhalifu ambao unatendeka sasa hivi. Kwa hiyo upo pia hapa na ni sehemu ya mafunzo ambayo staff wetu wanakwenda kuyapata ili wawe wabobevu katika eneo hilo, alafu tuweze sasa kupambana sawasawa na wahalifu wanaofanya matukio hayo.
Mimi naitwa Elemani Sedeweka, ni mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha. Leo hii tumeingia makubaliano ya kimkakati na Jeshi la Polisi kupitia shule ya polisi hapa Moshi, ambapo makubaliano yetu tulioingia ni katika kutoa kozi mbalimbali. Na hizi kozi hizi zinalenga maeneo makubwa mawili ambao ni ulinzi katika mtandao, cyber security, ambapo pana degree ya kwanza na degree ya pili. Na eneo jingine ni mafunzo ya kistratejia ya kimkakati ya ulinzi na usalama, ambao na yenyewe yako katika ngazi mbili, ngazi ya degree ya kwanza na degree ya pili. Kwa hiyo sisi hapa katika makubaliano haya, katika majukumu yetu ni kwamba kozi hizo zitafundishiwa hapa chuoni, shule hii ya polisi, na wakufunzi watatoka chuo cha uhasibu na wengine watakuwa wa jeshi la polisi. Kwa sababu kwa jeshi la polisi lenyewe ni jeshi la muda mrefu, lina wabobezi hasa katika maeneo ya ulinzi na usalama, tukizingatia majukumu ya msingi ya jeshi la polisi ambayo ni ulinzi wa mali, ulinzi wa raia na mali zao. Kwa hiyo mimi naomba nichukue nafasi hii tu kuwajulisha Watanzania kwamba makubaliano haya ambayo tumeingia leo yataanza rasmi mwaka ujao wa masomo ambao unaanza mwezi wa 10. Na kama nilivyosema katika kozi nne tofauti, degree ya kwanza cyber security na masters ya information security, na degree ya kwanza ya peace and security and strategic studies na masters ya peace and security and strategic studies. Haya ni maeneo ambayo yanaendana katika maeneo yetu ya ubobezi ya chuo na maeneo ya kimkakati ya jeshi la polisi kupitia chuo hiki, kwa maana ya ulinzi na usalama wa raia na mali zake, na kwa kipekee kabisa katika hili eneo la cyber security, kutokana na kwamba unaposema mali za raia kwa sasa hivi kwa moja kwa moja mitandao inahusika, aidha ni mtu ana hela zake ziko kwenye simu yake au ni huduma anapewa ambayo hiyo huduma itahusisha mtandao. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa maeneo ambayo jeshi la polisi ndilo maeneo yake ya msingi, na sisi kama chuo tukaona tushirikiane, na kwa kweli kwa kipekee naomba nimpatie IGP shukrani za kipekee kabisa kwa kutuamini sisi chuo cha uhasibu Arusha kushirikiana na sisi, na sisi hatutawaangusha kwa maana kwa niaba ya wanazuoni wote na jamii nzima ya chuo cha uhasibu Arusha.